Kutokea EFM leo kwenye shangwe la utawala hapa Kawe, tuko na Mocco Genius na tuna mambo mengi ya kuzungumza naye. Kumradhi Mocco, mambo vipi?
Bwana poa kama kaa.
Fresh kama kaa.
Poa kabisa.
Kwenye mwezi naona umewaka sana dada.
Asante sana bro.
Hongera sana Mocco, umefanikiwa kutoboa kwenye upande wa producer, lakini pia kwenye upande wa muziki kama msanii.
Yeah, asante sana, nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Wapi kuna kupa amani ya moyo kati ya upande wa muziki na producer?
Amani mimi napata kote kwa sababu ya yaani ninachokifanya ninakipenda. Yaani mimi nipo kwenye ulimwengu ambao naupenda zaidi. Mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo napenda production, napenda kuimba, napenda kucheza vyombo vya muziki. Kwa hiyo naishi maisha ya ndoto zangu. Kwa hiyo na enjoy sana. Okay. Yeah.
Umekuwa msanii pekee ambao umetuaminisha kwamba kumbe msanii mkubwa kama Alikiba kufanya naye kolabo mara mbili kwa muda wa mwaka mmoja ni kitu easy.
Sio easy. Sio easy. Hata mimi sijasema rahisi. Ni miongoni mwa vitu vigumu sana. Unajua watu pia wanamfahamu Alikiba ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, nadhani watu wanatakiwa waone jinsi gani ambavyo sometimes inawezekana unakaa mtu una kitu ambacho ulimwengu mzima hauoni, sema kuna mtu mmoja tu ndo anaona. Kwa hiyo mimi naamini Alikiba kuna kitu cha upekee ambacho amekiona kwangu na anaamini kwenye mimi. Anaamini akinipush kuna siku naweza kubadilisha, naweza sibadilisha industry lakini nikabadilisha vitu kwenye maisha yangu mimi binafsi. Lakini pia kwa sababu hata nikiwaje, lakini heshima ya mwanzo lazima itarudi kwa Alikiba kwa sababu ndo msanii wa kwanza kufanya naye collab mimi kwenye maisha yangu.
Unahisi kwa nini Alikiba alikuwa wa kwanza kukuamini Mocco kwenye upande wa kuimba?
Nadhani ndio hiki ambacho nakisema kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa una ubora ambao watu wengi hawauoni, lakini wachache wakawa wanauona. Kama unavyoona wachimba madini tu, wao ndio wanajua kwamba bwana, eneo hili tukichimba hapa kuna unyama. Yeah.
Okay, Mocco, by the way, hongera sana kwa ngoma hii mpya ambayo mmetoa na Alikiba. Imekuwa ngoma ya kipekee ambayo mimi nimeipenda zaidi ya ile ya mwanzo. Lakini wewe sijui comment yako ni ipi kati ya ile ya kwanza na hii? Wewe unahisi ipi ambayo mmefanya unyama sana?
Unajua Mchuchu mimi ndio miongoni mwa ngoma zangu ambazo nimeimba mwenyewe na nazishabikia. Unajua wasanii mara chache sana kupenda nyimbo zao. Unaweza ukaimba wimbo afu mwenyewe uko na fresh tu. Lakini ndio ngoma yangu ambayo kila siku lazima niisikilize. Sio mara moja, sio mara mbili. Nikiwa natoka nasikiliza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo mimi mwenyewe naipenda sana. Napenda sound, napenda nilivyoimba, lakini pia na feel Alikiba anavyoimba kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba na naamini Alikiba amenifunika na enjoy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, mimi nilikuwa nakusubiri siku yoyote iweze kufika siku kama leo nikuulize hili swali. Naamini ni swali moja nzito sana kwako, lakini naamini kwako ndio utapata mwangaza. Mocco Genius upo karibu na Alikiba, Mocco Genius upo karibu na Timbulo. Yalotokea bwana tarehe 9 hivi kama 8 ya mwezi uliopita, kwenye uzinduzi wa Crown Media. Nadhani ulisikia Alikiba alidai kwamba Timbulo amewahi kwenda mkoani akapiga show kupitia jina lake. Kama familia, ili lilifikaje kwa Timbulo?
Unajua kwanza Timbulo ni miongoni mwa watu ambao wako very positive. Lakini pia kitu kingine watu hawajui. Yaani usidhani kama labda Ali na Timbulo labda hawaongei au vipi. Yaani ni washikaji. Yaani kwa bahati mbaya tu siku ile Timbulo hakuwepo, lakini ilitakiwa na mwenyewe pia awepo pale.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ni sio kitu ambacho kina, ni washikaji, ni familia, tunaishi poa, tunakutanaga, tunafanyaje. Hata mimi nikiwa na session nadhani hata kwenye Mchuchu tuko pamoja kwenye wakati tuna record.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni nadhani vitu vingi yeye anaweza kuvijibu, lakini mimi nilipokea kawaida na kwa sababu tunaongea kona, tunaongea tunacheka. Yaani vitu ambavyo yeye mwenyewe pia anaweza anaongea, anafurahi, anafanya, yaani vitu vya kawaida kwa sababu.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna namna Timbulo alikuvutia waya baada ya tu kusikia ile neno kwa mara ya kwanza akastuka au?
Nakumbuka kuna clip alinitumia. Ile clip ambayo ilisambaa alinitumia, aliponitumia nikampigia usiku. Kwa tukaongea ongea tu hivyo nini fresh. Ikawa hivyo yani. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unatuambia Timbulo na Alikiba hakuna shida yoyote, ni unyama, amani ipo, au sio?
No, hajawahi kuwa na shida, labda hiyo zamani ambapo mimi sikuwepo kwenye muziki, lakini mimi toka nimeingia kwenye muziki najua hawana shida, wanakutanaga, wanafanyaje hivi, kwa ni kawaida.
Okay.
Wako poa yani.
Ulipata ugumu gani katika kutengeneza goma ya Mchuchu?
Ugumu ulikuwa kumpata Ali, ulikuwa ugumu sana yani. Kwa sababu unajua mimi si nimeimba naye. Kwa hiyo ilikuwa namwambiaje mpaka anaimba tena. Unajua hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kitu ngumu sana, ilichukua muda mrefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile siku ilipofika iliwezekana, japokuwa mambo yalikuwa mengi kusema kweli, na hata hivyo wimbo ulikuwa unataka utoke kabla ya kipindi hiki, lakini kwa sababu kadhaa kadhaa zilichelewesha, lakini umetoka kwenye kipindi ambacho ni sahihi nadhani. Yeah.
Sasa ilikuwa ugumu. Sasa ulimwambiaje?
Hamna kawaida. Sasa unajua kila mtu kuna namna ambayo unaweza kaongea naye akaona kabisa kwenye namna hii na kila sababu ya kufanya. Kwa hiyo mimi najua nilichomwambia na kilichomfanya hata yeye awe na moyo wa kufanya tena. Lakini pia unajua Mchuchu ni ngoma kali sana. Alafu uzuri yeye ngoma alikuwa nayo kabla sijamwambia tuimbe. Yaani nilipata verse yangu nilimtumiaga kabla.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa nayo kanaisikiliza na isikiliza. Kwa hiyo nilipokuja na idea ya kutaka tuimbe wote, alikuwa anasema unajua sisi tumeimba sio nyingi. Kwa hiyo tukiimba kila siku inakuwa yaani sio kitu sawa.
Sasa.
Lakini baadaye siku ilizozidi kwenda nilipokuwa na approach mara nyingi nampa na sababu zangu ambazo nahisi ndio zinanifanya nitake kuimba naye, akaona
Okay. Sasa hivi umefanya na Alikiba nyimbo mbili.
yeah.
Nani anafuata? Harmonize au Diamond?
Sijajua kusema kweli. Unajua mimi waga sio kama hapa nakuwa na nyimbo nyingi ambazo ndio zina muendelezo. Mimi na nyimbo nyingi sana ndani, lakini mara nyingi nyimbo ninazotoa sio nyimbo ambazo ziko studio. Yaani kama hapa naweza nikamaliza kufanya Mchuchu, siku tu nikafanya session nikapata ngoma kali nikatoa ngoma hiyo. Kwa hiyo sijajua, lakini watu watarajie tu kitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Ngoma gani kwa sasa hivi ambayo Mocco anaisikiliza sana?
Chuchu.
Okay.
Na sasa Mchuchu. Lakini pia nasikiza ngoma za watu wengine, sasa ni nyingi, sio ngoma moja yani.
Sawa sawa. Okay.
Yaani playlist yangu ina ngoma nyingi za kina watu tofauti tofauti, kina Jay Melody, Harmonize, Ali mwenyewe, Zuchu, Diamond, nyimbo nyingi nasikiliza, Diamond, yaani nyimbo nyingi nasikiliza.
Okay.
Yeah.
Leo uko hapa kwenye shangwe la utawala la EFM. Nini ambacho umeandalia?
Burudani tu, sio kitu kingine cha ziada, ni burudani tu, tutarajia burudani nzuri. Unajua mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya show kwenye stage ya EFM. Nadhani kitakuwa kitu kizuri sana na watu watarajia burudani nzuri tu.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Nashukuru pia.
Asante.